Siku zote hatafutaye hachoki na akichoka basi amepata. Hii ni baada ya mama kuhangaika na mwanaye aliyejiingiza kwenye madawa ya kulevya kwa muda mrefu bila yeye kujua. Dada na Kitaa iko maeneo ya Mbagala kuzungumza na mama huyu pamoja na kijana wake aliyejiingiza kwenye masuala ya madawa ya kulevya na kisha kuacha. Lakini hebu tufahamu historia fupi ya mtoto wa mama huyu hadi kupelekea kujiingiza kwenye masuala ya madawa ya kulevya.
Kabla ya madawa alikuwa mtoto mzuri, alikuwa mtoto mwema. Toka kwanza alifariki babake mzazi, alivyofikisha umri wa miaka 7. Babake mzazi amefariki, nikaa naye mimi mwenyewe pamoja ni kwa mimi na babake tulikuwa tushatengana. Kwa hiyo nikawa na babake mlezi. Nikamlea mimi mwenyewe kuanzia umri wa miaka 7, akasoma, akaishia darasa la 7.
Lakini baada ya kugundua mwanaye anajihusisha na ishu za madawa ya kulevya, nini ambacho mama huyu alikifanya?
Ukimuuliza anakataa kata kata.
Anakataa.
Kila ukimuuliza.
Kwa hiyo bado alikuwa anakataa.
Kila ukimuuliza alikuwa anakataa. Tena anakataa hasa. Kila ukimuuliza anakataa, hakubali. Lakini imeenda mpaka kuna kipindi ilifikia babake alimfukuza.
Kabla ya kumfukuza, ni kitu gani ambacho alikuibia wewe yani kikakuuma ukahisi kweli huyu mtoto huyu ameshaingia kwenye hii swala la madawa ya kulevya?
Alichukua deki.
Alikuibia deki.
Kwa hiyo kumuuliza yeye alikataa.
Kumuuliza
Na hiyo ndio ilifikia mpaka babake akaja akamfukuza. Lakini baadaye nilikuja kumuuliza zaidi. Yaani hukumsha sasa ukimuuliza kitu kama hivi akichukua, ukija ukimbana zaidi anakwambia, kweli mama kitu hicho nimechukua, nisamee. Naomba nisamee. Yaani ni mwepesi wa kuomba msamaha. Ukiuliza kitu kama akichukua anakwambia kweli hicho mimi nimechukua. Naomba mama nisamee. Haya, unamsamee. Basi acha, nampa siasa mwanangu, acha masuala madawa, sio mazuri, nimesikia masuala. Kwa hiyo mpaka nilifikia kukodi watu kumchunguza, mwenyewe hajijui. Kila anapokwenda akienda akisema anayoenda kwenda kuvuta kule kwenye madawa, nilikuwa naogopa kuingia zile sehemu, lakini taarifa nilikuwa naletewa. Kwa hiyo namuita, nikija namwambia leo umeenda sehemu fulani, ndio umeenda kuvuta madawa yako. Kweli alikuwa akatae. Kwa hiyo ukimsia mimi mama nitaacha, mama mimi nitaacha. Ukimwambia mimi nitaacha. Kwa hiyo mpaka kipindi hicho alivyochukua deki babake akamfukuza. Alivyomfukuza, lakini hakukaa sana. Kajitahidi babake, kwa sababu nachoshukuru babake alikuwa muelewa, alikuwa anampenda sana. Na yeye mwenyewe alikuwa anajipenda kwa babake. Unaona? Tatizo kilimchanganya ni hayo madawa, na tulikuwa tunajua kinachomchanganya ni madawa. Kwa sababu ni mtoto mwenye huruma, mwenye imani, ukiumwa ni mwepesi sana, ana huruma. Kwa kweli kwanza mimi iliniuma sana na niliumia na nilikuwa nalia kila siku. Kwa sababu ndio mtoto mwenyewe ninamtegemea na mwanangu wa kwanza. Kwa hiyo iliniuma vibaya mno. Kwa hiyo niliumia kupitiliza. Nachoshukuru baba yake alikuwa ni mtu wa kunisihi sana. Mpaka ilifikia watu majirani mbalimbali wanakuja kunipa ushauri mbalimbali. Wengine wanakupa ushauri mzuri, mwingine anakupa ushauri mbaya.
ushauri mbaya ni ushauri gani? Kwamba umfukuze au
Mfukuze, mfukuze wewe mwanao huyu afai, ameshaingia kwenye madawa kulevya, kwa hiyo mfukuze huyo. Haina haja kukaa naye. Atakuletea wauni hapa, matokeo utakuja kukuibia vitu vyote. Huyu hafai huyo. Kwa hiyo unapopita hata mgeni utakuta watu wanakuonyesha vidole. Unaona? Lakini nikawa na uvumilivu. Mwingine anakuja kukupa ushauri mzuri, jitahidi, vumilia. Kwa hiyo kusema kweli nikawa natafuta mbinu mbalimbali. Niliamua mpaka nimtoe hapa Dar es Salaam. Nikamtoa labda kikaa nje ya Dar es Salaam anaweza akaacha.
ukampeleka
Nikampeleka Morogoro. Alienda kweli Morogoro, akakaa kule. Kwa kweli kule nahisi kuwa madawa bado kule hajaingia, aliacha. Alikuwa anaendelea vizuri, akarudi, anaendelea afya yake nzuri. Nikashukuru nikasema mwanangu kweli
Morogoro? Ni kwa nani?
kwa ndugu tu wa hiari. Kweli mwanangu anaendelea vizuri. Lakini baada alivyorudi hapa kuendelea kukaa, akarudia tena yale yale.
Ndio nikaja kusikia kwamba kuna masuala ya Masadon. Nikaulizia kwanza, niliambiwa kuna kituo kiko Kigamboni, sijui kile. Nikaambiwa kiko Kigamboni, kuna dada yangu aliniambia nipigie simu dadangu anakaa Sinza, ndo akanambia kipo kituo, kwa hiyo tufuatilie. Yeye dada akakifuatilia, lakini kwenda kule tukaambiwa zile gharama, nikashindwa. Alafu sasa nikiangalia zile gharama, anakaa kule kwa muda miezi 6. Akishatoka kule unarudi kazi, ndo kashamaliza tayari kule. Sasa apone, kama asipopona hali ni ile ile. Nikakaa, baadaye ndo nikaja kusikia Temeke. Nikaja nikamweka chini yeye mwenyewe. Naye mwenyewe kumwishoni nilipokuwa namwambia, nikimsema ananiambia mama, mimi natamani kuacha lakini nashindwa kwa sababu imesha ni affect, nashindwa, lakini natamani niache mama. Nikamuuliza kweli unatamani kuacha? Eh. Nikamwambia basi haya, subiri. Kwa hiyo ikabidi nikaulizia, ndo nikasikia Temeke. Nilivyosikia kituo cha Temeke, nikamwita siku nikaongea naye, nikamwambia mwanangu, kweli nataka kuacha? Ndio. Nikamwambia basi kama nataka kuacha itabidi twende Temeke. Kama kutakuwa na gharama yote ile nitailipia, twende.
Baada ya kugundua mwanao sasa ameacha ile swala la madawa ya kulevya, ulijisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia furaha sana. Yaani nilijisikia furaha ya kupitiliza. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Tena nilijisikia furaha ya kupitiliza. Yaani kwanza mwanzo nilikuwa siamini. Nilikuwa naona kama atarudia. Kwanza nilikuwa siamini kabisa. Lakini kila ninavyoendelea nikiangalia afya yake, kwa sababu alikuwa hayupo hivi, aliisha. Aliisha kabisa. Alikuwa ameisha, alikuwa mchafu, lakini tena msafi, amerudi kwenye usafi na yuko vizuri. Kwa kweli nilijisikia furaha.
Lakini Mama Rajabu ana wito gani kwa vijana wanaotumia madawa ya kulevya?
Wito kwa vijana, madawa ya kulevya sio chakula, bali yanaumiza na wanapoteza afya zao kwa kweli. Yanaumiza na wanajipotezea maisha yao. Waache.
Baada ya kuzungumza na mama, sasa hebu tumsikilize Rajabu. Nini ambacho kilikusababisha wewe ukajiingiza kwenye ishu za madawa ya kulevya?
Kusema kweli, issue ya madawa kulevya kilichoniingiza mimi kutokana kama alivyokuambia dadangu mwanzo kwamba makundi tu mabaya hapa na pale, na kutokana na life yenyewe iliyokuwepo. Umeelewa? Kutokana kwamba mimi mambo yangu yote kwenye utafutaji, pamoja mzazi wangu mwenyewe anataka mimi anitafutie vitu vizuri. Umeelewa? Ila mimi sijawa kwa muda ule tayari kumsikiliza mzazi. Umeelewa? Ndio maana nikawa kidogo nachapuka kusikiliza mambo ya vijiweni. Ndio maana nikaingia hadi kwenye mambo ya madawa, kwenye utafutaji tu.
Ulianza lini madawa ya kulevya?
Kusema kweli madawa ya kulevya mimi nilianza toka ni mwaka 2003 hivi.
2003?
Yeah.
Nadanganya.
Amini sikudanganya, hakuna 2003.
Sio 2013? Kwa hiyo ulianza ukiwa mdogo sana.
Amini, yani nilianza mdogo sana.
Sema ukawa haumuonyeshei mama kwa sababu mama amekuja kujua unatumia ukiwa mkubwa.
Ewa, mwaka ewa, ndo hivyo nilikuwa simuoneshe kidogo mzazi wangu mimi natumia hivi, ndo maana mama yangu mwenyewe alikuwa ananiuliza nafanya hivi, lakini mimi namkatalia katu katu. Umenielewa? Yeah, mpaka baadaye mwenyewe nikaja vya kuoa mke wa kwanza, umenielewa? Nikaishi naye kwa sababu yule mwanamke ndo alokuja kumfafanulia mama kama mimi nipo na tabia gani au nipo vipi, kwa sababu mkeo huwezi kumficha zaidi, kwa sababu mama ukae naye muda wote. Kama mtu kijana mtu alimtusha kuwa. Kwa ndo hivyo ilivyotokea.
Maisha yako na mke wako na utumiaji wa madawa ya kulevya yalikuwaje hapo katikati?
Na kusema kweli kwamba ni maisha yangu mimi mwanzo alikuwa mazuri, ila mwisho wa picha ile madawa alivyoniingia akawa mambo yale na maisha mabaya tena zaidi na zaidi. Ndo kama ninavyokuambia mpaka mwisho wa picha mpaka nikawa naharibu au sio bwana, nawaibia hata wazazi wangu, ndugu zangu, umenielewa, mpaka nabishana hata na mzazi wangu sometime kwa sababu ya mambo hayo ya madawa. Lakini sio mimi mwenyewe nilikuwa napenda, kuna ila kwa sababu mambo hayo ya madawa ya kulevya.
Kwa hiyo mke wako yeye alikuwa anakuambia nini? Nini ambacho mke wako alikuwa anakuambia kipindi unatumia, ukirudi labda umelewa au unajua?
Yeah. Yeah. Tu ila mke wangu la muhimu alikuwa ananiambia kwamba kuna kitu sasa hivi unachokitumia au sio, mimi nilikuwa nakataa. Maeneo ya mimi nilikuwa siamini. Umeelewa? Na mwenyewe mpaka mke wangu ninapokoseana naye mwisho pia anavyouliza maswali mengi zaidi ni mpaka nagombana naye. Umeelewa? Sana kugombana naye na mama mzazi wangu anakuja kule kumpa matatizo mama mzazi wangu mimi. Umeelewa? Sana ninavyomletea saa malalamiko mzazi wangu mimi au sio bwana, mpaka mzazi wangu yeye mwenyewe naye alikuwa anapanda hasira, naye ananiita mimi mwenyewe ananiuliza Kitu gani kinachokufanya mpaka na mkeo amuishi vizuri, mwishi na hivi na hivi, kwani una kitu gani unachotumia? Kama bangi mimi najua tu wanatumia sana bangi, lakini mbona wao hivyo? Wewe mbona kwa hivyo vipi? Na sasa mbona afya yako mbona sasa hivi naona inazauvika? Kwani una kitu gani? Umeelewa? Na sasa hivi naona mambo mengi sana tu yanakutokea wewe. Kwani una jambo lipi? Umeelewa? Lakini mimi namkatalia mama, nasema hata hakuna. Hayo matatizo tu ya kawaida. Na mambo yangu mwenyewe na nitamaliza mimi mwenyewe.
Kipindi unatumia madawa ya kulevya, familia yako ilikuwa inaishije? Kwa sababu wewe ndo tegemezi.
Yeah.
Familia yako ilikuwa inaishije?
Kusema kweli familia yangu ilikuwa inaishi vibaya sana. Umenielewa, haswa kama mke wangu, umenielewa? Na kimlivyoanza mimi madawa, mke wangu kuna mtoto alimzaa. Umeelewa, kumzaa sio mtoto, mwisho wa picha mpaka majukumu yote mimi nilikuwa namwachia mzazi wangu. Kwanza kununua kuanzia nguo ya ndani, umenielewa, mpaka nguo za nje, huduma kusukula, kila kitu yote mimi nilikuwa namwachia mzazi wangu. Na mzazi wangu mwenyewe tuna wa kike. Umeelewa, ambaye ni mama yangu. Umeelewa, kusema kweli nimemtabisha sana mzazi wangu kipindi hiko cha madawa kulevya.
Umesema kuna kipindi mke wako alifikia hatua akaondoka.
Yeah.
Ni nini ambacho yaani kuna kitu gani ambacho ulikifanya mpaka akakasirika akaona kwamba sasa huyu mwanaume hafai, ngoja niondoke?
Yeah. Kusema kweli kitu nilichokifanya mimi kutokana alikuwa mimi namchukulia vitu vyake.
Ulikuwa unamuibia?
Yeah. Umeelewa, mpaka namchukulia vitu vyake nini? Umeelewa, mpaka nakuja hadi kwa mzazi wangu vile nachukua vitu vyake. Kwa akija huku nyumbani anasikia lawama hii. Kwa yeye mwenyewe anaita lawama hii. Umeelewa? Ndio maana hivyo akaona hata huyu basi. Naona mimi mwenyewe nimekuja kutafuta maisha na yeye mwenyewe yupo tayari kwenye kutafutana na maisha, kujiendeleza kimaisha, basi bora niachane naye. Ndo kahitaji vile talaka, nikampa talaka yake.
Baada ya mke wako kuishi kuondoka, maisha yako yalikuwaje?
Yeah. Kusema kweli baada ya mke wangu mimi kuondoka, maisha yangu kusema kweli yalikuwa mabaya sana mno, tena mno ni. Nikafikia mpaka anawaibia hadi familia yangu wenyewe, mpaka nikawa naibia, ndo kama hivyo nimeiba deki nyumbani kwangu, hadi kuna pesa zingine nimeiba mzazi wangu na wala hivyo wala elewi wala nini. Umeelewa? Lakini nadhani vile vile mzazi wangu baadaye anakuja kujua, lakini ndio hivyo. Kuna mangine anapotezea kama mzazi au sababu, lakini kuna mangine anofaa kuniuliza, ananiuliza na kunihukumu vya ananihukumu, lakini ana hukumu kubwa zaidi kwa sababu mzazi uchungua mwana ujua mzazi.
Baada ya wawili hao kuzungumza, na imani umejifunza kitu. Wewe unaitazama video hii, kama wewe ni mtumiaji au una rafiki yako anaitumia, unaweza kumshauri kitu kwamba Tanzania bila madawa ya kulevya inawezekana, kwani Rajabu ameweza kuachana na sasa ana miaka 6 imepita tangu kuacha kutumia madawa ya kulevya. Wewe kichwa kimoja kama hivyo unavyonyoa hicho shilingi ngapi?
Hichi mimi nanyoa 1000, 1500 mpaka 2000.
Inategemea na
Inategemea na mtu mwenye fedha yake. Yeah.
Kwa hiyo huyu staili hii hapa hii shilingi ngapi?
Hii style hapa mimi namnyoa 2000.
2000.
Yeah.
Na staili ya 1000 ikoje?
Style ya 1000 ipo kawaida.
Ni para.
Ewa, kama kipara, kama mtu ananyoa kipara.
Lakini mwanangu, inasemekana kwamba biashara yako ni ya msimu, labda msimu ule wa mvua wewe unafanyaje?
Msimu wa mvua mimi nafunga hapa turubai nini, ndio hivyo moja ndio tunapata shida. Pamoja kwenye mvua wateja hawaji kutoka kwao kuja hapa ofisini. Umeelewa? Mimi naweka hapa turubai, mteja akifika wale ambao walevu na mimi wananikubali mimi, wanakuja hapa na wananyoa vizuri.
Kwa siku labda unapata vichwa vingapi?
Umeelewa?
Maana naona hapa vichwa ni vingi sana vinavyokusubiria.
Yeah. Yeah.
Kwa siku unaingiza vichwa vingapi?
Ndio. Hilo swala hilo kweli unaloongea wewe, lakini mimi kwa siku naweza kupata vichwa vya kawaida kwa Mtanzania kwa riziki anaotoa Mungu. Umeelewa? Kwa siku naweza kupata vichwa 10, 20, hata 30 naweza kupata.
Wewe ni tajiri mwanangu.
Na mimi naenda si mimi sio tajiri dada, umeelewa?
Sasa kama kwa siku unaingiza vichwa 30, hebu kadiria hapo ni shilingi ngapi?
Yeah. Asikiliza hiyo 30 kwa Jumamosi na Jumapili ujue. Lakini kwa siku kama hizi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi kidogo napata hela kidogo hafifu.
Unakusanya lakini.
Umeelewa? Sikusanyiki hivyo, lakini nakusanya ndio hivyo kuanzia 10,000.
Unakusanya ngapi? Ngapi? Siku umekusanya sana.
Umeelewa?
Unakusanya ngapi?
Siku nimekusanya sana, mimi nakusanya labda 30 ndio nimekusanya hapo sana, mmoja najua kwa nimekusanya.
Ambayo ndio Jumamosi na Jumapili.
Ewa, kwa kazini lojoamrisha mimi kama kijana. Asante dangu. Ila KA naitwa mzee wa Ngai Ngai.
Nataka uniambie ugumu gani, yani ni kitu gani kigumu ambacho ushawahi kupitia ukasema Mungu wangu sasa hapa nakufa.
Au sio? Kitu kigumu nilichopitia samani, kitu kigumu nilichopitia mimi nilivyokuwa kwenye madawa.
Chochote, yani kuachana na hii biashara.
Au sio bwana?
Ushawahi madawa?
Yeah, mimi naingia kwenye madawa ya kulevya.
Subscribe Mwananchi Digital.